Sababu ya nyingine ya nne, hawa watoto ni wa nyumbani mwetu. Sawa eh? Hiyo ni sababu. Kwanza nimesema ni urithi kutoka kwa Bwana. Pili, Mungu anatoa watoto kama baraka ya uzao. Tatu, ni agizo la Mungu kwamba tuwalee. Nne, ni watu wa nyumbani mwetu. Na hapa unaweza ukaandika Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mtu yoyote asiwatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, wa nyumbani mwake hasa. Mtoto si wa nyumbani kwako, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa ina maana tukishindwa kumlea huyu mtoto kiroho na tunaishi naye nyumbani kwetu, sisi ni sawa na mtu ambaye hamjui Kristo. Haya, hiyo ilikuwa ni kwa nini tuwatunze au kuwalea watoto hawa kiroho. Haya malezi ya kiroho yanaanza lini? Unaanza lini kumlea huyu mtoto kiroho? Tunaanza kulea actually kabla ya mimba. Ukiwa binti, wewe omba tu. Wewe omba tu. Mungu, ninaomba unipe mtoto, na ukinipa mtoto Bwana atakutumikia. Jamani, tunamkumbuka Hana eh? Sawa eh? Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Hana alikuwa na mtoto, lakini kila siku akienda hekaluni analia, Bwana ninaomba ukanipe mtoto. Umenielewa? Aliweka nadhiri na Mungu, Mungu ukinipa mtoto wa kiume, tena huyu nitamtoa akutumikie maisha yake yote. Na ndivyo alivyofanya, si ndio? Kwa hiyo unaanza kumtamkia mtoto hata hujamuona, maneno yale yanaumba, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa na umeolewa, labda umepata mwenzi wako, wanandoa inampasa kumuomba Mungu ili waweze kuhimili, kumudu, kumlea huyo mtoto kwa msaada wa Mungu. Bwana, ukitupa mtoto, ninaomba utusaidie tumwelekeze katika njia yako, njia inayompasa. Mtoto huyu akutumikie, mtoto huyu akuche, mtoto huyu akupende. Jamani, maneno yale yanaumbika. Wakati sasa wa ujauzito, mama inabidi muweke mkono tumboni mwako, umtabiria mtoto, msemelee mtoto maneno mazuri. Maana kuna wengine mtoto akirukaruka tu kidogo, hili nalo lioni lijambazi hili linanipiga piga, mtoto anakuwa jambazi. Ananipiga maana mtoto sana anarusha miguu mikono minini akicheza. Basi kama litumbo limekaza, mama ana uchungu, lione linanipiga, utadhani kama mimi kiwanja cha mpira. Yani anakuwa mkali, yani jamani haiwezekani. Sasa na mtoto yale maneno yanamuingia akiwa ndani. Kitoto kikitoka kinakuwa ni kijambazi, kitundu, kinini, unakemea, lakini wewe hujatengua yale maneno uliokuwa unamsemelea wakati wa mimba. Jamani, tupo pamoja? Ehe. Kwa sababu maneno yanaumba. Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nani? Wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo ukimtabilia mwanao maneno mazuri, ndivyo atakavyotoka awe. Ah, mtoto wangu wewe utakuwa rais wewe. Wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Ninakuona unavyopigana, unavyompiga shetani humu tumboni, na ataona cha moto. Mtoto akitoka unashangaa, kila siku anapenda mambo ya Mungu nini. Lakini sasa sisi midomo yetu inakuwa na changamoto. Mwenzio akikuudhi huko na mtoto unamtabiria maneno aliyokuudhi mume wako. Jamani, tubadilike. Tunaendelea. Baada ya mtoto kuzaliwa, mtoto anapozaliwa tunamlea kiroho. Mweke mtoto wakfu akiwa bado mchanga. Yaani mtu yuko likizo ya uzazi, atamwacha mtoto, ataenda naye kwa bibi yake, wabibi watafanya matambiko, hajamleta kanisani mtoto kuwekwa wakfu. Kwa hiyo wale wanaanza kumwekea mizimu yao minini, umenielewa? Tunakosea. Akiwa mchanga mtoto awekwe wakfu. Kumbuka katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28, Hana alimpa mtoto Samueli, alimpa mtoto wake amtumikie wakati wote atakaokuwa hai. Sawa? Alimpeleka madhabahuni, Akamwacha hekaluni. Sawa? Sisi sasa hivi sio rahisi umchukue mtoto wako mweka nadhiri useme nampelekea mchungaji sasali. Unaona eh? Sio rahisi. Kwanza naye atashangaa shangaa kidogo. Mama, kiki kitoto hiki cha miaka 3 unaletea mimi nifanyeje nacho? Umeona eh? Lakini sisi maana yetu mkabidhi kwa Bwana, tuweke wakfu watoto. Sawa jamani? Haya. Na pia unaweza ukasoma Luka 2:22. Hii ni wakati wa Elizabeth. Utaenda kusoma nyumbani. Msimamo wa wazazi kiroho na ushuhuda wao mbele za watoto huwa ni sababu kubwa ya kuwavuta hao watoto katika njia ya uzima. Wewe mzazi, jinsi unavyoishi pale nyumbani, mtoto anakusoma. Inatakiwa uwe wakili mwema. Wewe mmekaa mezani utamsema mtu toka mwanzo, mchungaji leo. Yaani wewe vitu ambavyo havistahili hata kutoka kwenye kinywa chako kama mwanamke, kama mzazi. Watoto wamekuzunguka mezani. Kwa nini wasiwe wasengenyaji? Kwa nini wasiwe waongo? Umeona eh? Sisi tunavyoishi pale ndio tunasababisha aidha watoto wetu wampende Kristo au wamchukie Kristo. Sawa? Wewe unaamka asubuhi hauna ibada. Hawajakuona mama unafunga hata siku moja. Hawajakuona mama unasoma Biblia. Unafunguaga Biblia ukichukua ni Jumapili unapoitoa unaipangusa kwenye pochi ukaifungulia kanisani. Mtoto kwa nini asijue kwamba hiki Biblia kinasomwaga tu kwa mchungaji? Si umeona eh? Hawajakuona hata mgeni akija nyumbani kwako ndio utaficha na sukari. Utaficha, jamani wanakuja kula vitu. Wanakuja kula vitu. Na mtoto kwa nini asiwe mchoyo? Kwa hiyo wanaiga zile tabia ambazo wanaona hapo nyumbani mnafanya. Ukiwa mkarimu, umenielewa? Wanakuona unatoa, mama jamani, mbona mandazi yote umempa mgeni? Unasemaje? Wapeni watu vitu kwa kipimo cha kujaa. Tena Mungu akasema kushindiliwa, kusukwasukwa na hata kumwagika. Unaangalia kwenye Biblia hii hapa mwanangu, unaona? Utakapokuwa mchoyo, hutaki kutoa hiki kitu kwa wageni, ina maana na Mungu hawezi kukubariki na kitu chochote. Sasa unataka vya kumwagika au tubakie na ile sukari kilo moja? Uwe wakili na maneno ya Mungu yajae kwako, utaokoa watoto. Sawa? Haya, hiyo ni baada ya kuzaliwa. Lakini tunaenda baada ya kuzaliwa, kuna umri tofauti tofauti. Kwenye umri tofauti tofauti, nitakuangalia kama ni kuna mahali nimeandika vizuri. Okay. Akiwa na mwaka mmoja hadi miaka 5, nifanye nini ili mtoto huyu aweze kukua kiroho? Imba na mtoto sifa. Sawa? Kwa maana kwa umri huu watoto wanafurahia sana nini? Nyimbo. Imba pambio. Pambio zile zinazomgusa Mungu. Utaona na mtoto anaimba, anaimba, anaimba. Unapanda kitu kwenye moyo wa mtoto. Msimulie hadithi kwenye Biblia. Fanya ibada naye na uendelee kumwombea huyo mtoto. Sawa? Wazazi wengine sisi tunakuwa busy, tukirudi watoto wameshalala. Usiende kulala kabla hujaenda kitandani kwa mwanao, ukamwekea mikono, ukaomba naye, ukamfunika kwa damu ya Yesu, ndio uende kulala. Haleluya. Ehe, kama hatufanyi tutaanza kufanya. Alafu aanze kwenda Sunday school mapema ili apate mafunzo ya kiroho na kuchanganyika na watoto wengine. Mwanzishe Sunday school mwaka mmoja. Nakumbuka mwanangu wa mwisho akiwa na mwaka mmoja na nusu alikuwa mpole sana wa kike. Kwa hiyo nikawa naenda naye kanisani. Siku moja nikasema huyu mtoto aende Sunday school. Kweli nikampeleka Sunday school. Alikuwa anakaa anasikia, lakini unajua akiwa mdogo na watoto wengine wakiwa wakubwa wanakuwa ni watundu sana wale watoto. Akiwa mkubwa ndiye ananisimulia, unajua mama kule Sunday school walikuwa wanachukua wale watoto gauni langu wanafungua mikanda wananifunga kwenye kiti. Kwa hiyo mtoto hawezi kusema na anamuona mwenzake anamchokoza. Kwa hiyo anakaa pale mpaka watoto wakiondoka wote, mwalimu anamshangaa mtoto mbona kakaa. Akija ndio anakuta kafungwa. Lakini alikuwa anapata kitu mle ndani. Ingaje walikuwa wanamfunga, akirudi anakusimulia kile kitu. Tumesoma, tumefanya hivi. Yaani anakusimulia unaona kwamba amepata kitu. Kwa hiyo ni vizuri watoto waende Sunday school mapema. Akiwa na miaka 2 hadi 5 tunafanya nini? Sawa? Hapa sasa wekeza kwa mtoto maneno ya Mungu kwa kumfundisha mistari Ya kukariri ya Biblia. Itakusaidia na wewe kuyajua maneno ya Mungu. Akiwa na miaka kati ya 2 hadi 5, mkaririshe maneno ya Mungu. Enyi watoto, watiini wazazi wenu, maana hii ndio haki. Efeso ngapi? Anarudia. Anarudia. Kwa hiyo anavyokariri ni hazina katika moyo wake. Mkaririshe maneno ya Mungu. Sawa jamani? And then mwambie mtoto unampenda. Mwambie mtoto unampenda. Jamani, unajua sisi watu wengine kumwambia mtu unampenda, neno kupenda halitoki kinywani kwetu. Maneno ya asante na kupenda, pole ni magumu. Lakini mwambie mtoto unampenda. Kwa nini nasema mwambie mtoto unampenda? Tena mwambie unampenda kama vile Bwana Yesu alivyotupenda sisi akatufia pale msalabani. Sawa? Upendo wa Bwana Yesu ndio huo huo mwanangu mimi nakupenda nao. Hii inamponya mtoto. Nitawaambia kwa nini inamponya mtoto. Mtoto, unajua kwa mfano watoto wa kike unajua wanakuwa wazuri wazuri wakiwa wadogo wadogo. Ukamwambia umependeza. Mwanangu mimi nakupenda. Bwana Yesu alitufia pale msalabani. Mimi nakupenda hivyo hivyo. Unajua hata akitoka pale nje akakutana na mtu yoyote akamwambia nakupenda, atakuwa hashangai. Kwa sababu gani? Amezoea neno hilo kulisikia kwa mama yake au kwa baba yake. Umenielewa? Kweli inakuwa kama ni ulinzi kwa mtoto. Lakini ndio saa hizo ndio labda ni teenager, alishafika miaka 12, 13. Hujawahi kumwambia hata siku moja nakupenda binti yangu. Tena leo umependeza. Sawa? Akitoka pale nje akakutana na kivulana tukwambia, ah, hey, leo umependeza, leo umependeza, anaanza kujiangalia mtoto. Unajua huyu ameondoka eh? Kirahisi. Watamdanganya na machipsi, mtoto kaondoka. Lakini kwa nini? Mama ukutumia silaha ndogo tu ya kumwambia huyo binti yako unampenda, umependeza. Jamani, hao ni malezi, lakini ni ya kiroho na pia yanakuja kutafsirika kimwili kuwa ulinzi wa yule mtoto. Sawa? Na kwa umri huu mtoto anatakiwa umrudi mwanao, kwa maana utakapomrudi liko tumaini. Soma Mithali 19:18. Mtoto anapokosea usiache kumwadhibu. Mfundishe jinsi ya kumwimbia Bwana, kumfanyia shangwe, kumwabudu, kumsujudia Mungu aliye hai. Mfundishe hicho kitu. Unapokuja kwenye ibada pale nyumbani kwako, mnapiga makofi. Mwambie mtoto piga makofi. Tunamwabudu Bwana, tunamshangilia Bwana. Siku ya leo ametutunza, ametulinda. Angalia tumepata chakula. Jamani, si mmeenda shuleni? Mungu si amewalinda? Aelewe kwamba Bwana ndiye anatakiwa hizo sifa. Sawa? Zaburi 95 mstari wa kwanza na mstari wa 6. Sawa jamani? Omba na mtoto kila siku. Nimesema Zaburi ngapi? 95 mstari wa kwanza na wa 6. Omba na mtoto kila siku ili Mungu amkuze katika kichwa chake. Omba na mtoto kila siku, Mungu aweze kumtunza na kumlinda. Muombee mtoto kila siku kabla hujalala na kabla hajaondoka nyumbani kwako, ili ulinzi wa Mungu uwe juu yake. Sawa eh? Nyinyi asubuhi mtoto akishaamka, akishavalishwa tu nguo ya shule, huyo hamna cha kumwombea mwanangu, hamna cha kumwomba Mungu ulinzi juu ya mtoto. Unatoka pale mtoto kagongwa na bodaboda. Lakini kumbe ungemfunika kwa damu ya Yesu, ile bodaboda isingemuona. Umeona eh? Malaika angekuwa kazini kuhakikisha mtoto wako anafika salama shule na anarudi shuleni akiwa mzima. Tujifunze kuwalinda watoto wetu kwa maombi. Akiwa na miaka 5 mpaka 7 tunafanyaje? Wakati huu sasa ni wakufundisha. Jamani, ngoja niwaambie, wenzenu kwenye dini zingine hizi unaambiwa we nipe mtoto wako miaka 5 ya mwanzo na hata acha hii dini. Mnajua hiyo? Kwa nini sio watoto wetu hatuwekezi kiasi hicho kwamba miaka 5 ya mwanzo mtoto anajua neno la Mungu sawa sawa na hawezi kuacha Upentekosti? Tunashindwa wapi? Ni kwamba sisi hatujaweza kuwekeza vya kutosha Kwa maneno ya Mungu kwa watoto wetu. Anapokuwa na miaka 5 hadi 7, mfundishe neno la Mungu, mpatie mistari tena ya kukariri mingi na uhakiki kuwa ameishika. Sio unamkaririsha tu, uhakiki, muulize siku nyingine. Nilikwambia usome kitabu hiki, hebu niambie. Akwambie. Wekeza neno. Zaburi 127 mstari wa 3 hadi wa 5. Kuwa na ibada kila siku na mfanye mtoto wako kuongoza pambio analolipenda. Miaka 5 hadi 7. Na siku nyingine, sawa, mpe nafasi. Leo tutapata ushuhuda. Mwanangu, umetoka shule, leo umekutana na nini? Mtoto anaanza kusema. Na unaweza ukagundua kwamba aha, alivyokuwa anaongea nimegundua kuna tatizo. Umenielewa? Lakini usipomshirikisha afanye sehemu mojawapo katika ile ibada, huwezi kugundua tatizo analokutana nalo mtoto. Mama, lakini shuleni mimi hesabu bwana kila siku nakosa. Leo mwalimu kanichapa fimbo 3. Kwa sababu alitufundisha jana mimi sikushika. Kwa hiyo inakupa nafasi na wewe ya kujua kwamba uombe Mungu afungue ufahamu wake aweze kufahamu vizuri mahesabu. Sawa? Jamani, sisi tunalala sana. Tunalala asubuhi, tunalala mchana, tunalala usiku. Unavyolala watoto wanavamiwa. Tumeona eh? Haya. Kwa hiyo ibada ni kitu muhimu. Wekeza maneno, mpe asome vifungu vifupi vifupi kwenye Biblia. Miaka 7 mtoto anaweza kusoma vizuri. Wakati wa ibada mpe asome Biblia, kwa sababu akijisomea mengine anabaki mwenyewe kwenye moyo wake. Kuna vingine vinabaki kwenye ubongo wake. Usisome wewe kila siku, mpe yeye asome vile vifungu. Na kisha soma, ufafanue kile kifungu kwa mifano ili aweze kukielewa vizuri. Mnanielewa ninavyosema eh? Ehe, ukisoma Biblia kifungu fulani, sawa, uhakikishe amekielewa kwa kumueleza kwa ufahamu wake aweze kujua maana ya lile andiko. Alafu baada ya pale unamuuliza alichokutana nacho katika siku ile ya leo, then mnafanya maombi kulingana na zile changamoto ambazo mtoto kasema. Unawekeza kwa Bwana. Baadaye fuatilia masomo yake ya Sunday school na yasisitize. Na unajua wale wenyewe wana syllabus ya Sunday school wataanza mwanzo na kwenda nao hivyo hivyo. Kwa hiyo kila siku akitoka Sunday school chukua madaftari yake uone wamejifunza nini. Sisitiza kile kitu alichojifunza Sunday school, na wewe uwe mwalimu wa nyumbani. Mpandie mtoto utumishi. Na kwa nini nasema mpandie mtoto utumishi? Kwanza kwa habari ya utoaji. Sisi wanawake sisi Mungu atatudai vitu vingi. Mfundishe maana ya utoaji. Utoaji ulio mzuri unaomgusa Mungu. Unajua mimi nilijifunza siku nyingi na nilifundishwa kanisani. Mtoto tumeambiwa kwamba anajifunza kutoka kwa mzazi, si ndio? Sasa anaona kile Jumapili akikwamba mama sadaka, unaangalia kwenye pochi vile vikoini vile shilingi 5 enzi hizo, 100 saizi ni 100, ni 50, 100. Hizo ndio za watoto. Unampandia nini mtoto? Mungu ni wa change change. Kwa hiyo naye anavyokuwa hata kuwa na ujua kumtolea Mungu kinachouma, kinachogusa moyo wa Mungu, anajua ataenda sokoni, atafanya shopping, atanunua jeans, atafanyaje, kinachobaki ndo anapeleka kanisani. Ni kwa nini tumempandia hivyo? Jamani, mimi naomba mama tubadilike. Yaani kuna wakati mimi nilikuwa nasema ni bora mwanangu nimpe shilingi 10,000 atoe Sunday school aone kwamba Mungu ni wa kupewa nini? Noti. Mimi hata kama sina hela nitatoa hizo change shilingi 5,000, yani shilingi 500 nitoe mimi. Napanda utumishi kwa mwanangu. Sawa? Na hapo hapo ukumbuke itafika umfundishe jinsi ya kutoa fungu la 10 mtoto. Jamani, kutoa fungu la 10 ni haki ya Mungu. Sawa? Na ndipo baraka zinakotoka. Ni jaribuni kwa njia hii ya kumtolea Mungu. Jamani, Malaki hatuijui. Sasa ukijua wewe na mtoto inatakiwa umfundishe inaanzaje. Akipewa na mtu shilingi 1,000 unamwambia mwanangu leo umepata zawadi. Nani kakupa? Mjomba alikuja, alikupa kiasi gani?
Mama, nilipata hii shilingi 1000. Ehe, tujifunza fungu la 10 tunafanyaje? Ehe, unatoa ngapi katika hii 1000? Mtoto lazima afikiri kwamba Bwana, 100 hii sio yangu, na unampa bahasha. Ukipewa zawadi kitu chochote ambacho mimi sijakupa umepewa, umekipata wewe, ni unamtolea Bwana fungu la 10. Bahasha yako ni hii. Hata kama sipo, chukua chenji, kusanya vizuri, igawe, iweke humo. Utaenda kupeleka Sunday school na uandike zaka fungu la 10. Jamani, tunaelewana? Huo ni utumishi. Na si hivyo tu, kuna utumishi wa njia nyingi. Sawa? Ukarimu. Mgeni akija nyumbani, fulani, hebu mletee mama juisi iliyoko. Hatuna juisi, hebu tengeneza chai haraka haraka. Unapanda utumishi, yani unampandia mtoto ukarimu. Sawa? Unampandia nini mtoto nini? Ukarimu. Lakini wewe kila siku akija, mtoto kakaa pale, kama ni kwenye kocha amekaa kocha amejisahau. Wewe ndio unaamka unaenda. Haitamuingia haraka. Lakini ukimtuma na ukamuelekeza, akifanya vile akirudi, umefanya vizuri, wageni si wameondoka. Leo Joy ulifanya vizuri, linibariki mwanangu. Yaani umekimbia umeleta juisi ya mgeni, ubarikiwe mwanangu. Ndivyo Mungu anafurahi akiona kwamba karama yake ya ukarimu unaitoa, unaifanya. Amina. Na ataendelea, na siku nyingine hata akimwona mama nikalete maji, mgeni kaja, anajua hatuna juisi, hatuna chai, lakini hata maji ya kunywa jamani. Wamama wengine ni wachoyo nyinyi. Yaani hata kikombe cha maji mtu anakuja kwako mpaka anaondoka, mnaongea tu, mna story, mnaongea. Aibu. Mnawafanya na wanangu nao wajifunze kwenu. Nyinyi ni mawakili, sisi ni mawakili wa Bwana. Haleluya. Haya, maombi na mfungo tunamfundisha mtoto. Leo ni siku ya maombi ya familia mwanangu. Tunaombea nini? Mpe vitu vya kuombea. Kwa sababu anaona na mahitaji. Ni karibu mnarudi shule mwanangu, lakini hatujapata ada ya kutosha. Bado baba anahangaika, mama tunatafuta, lakini tunamwamini Mungu. Ili sasa Mungu aweze kufungua milango. Mwanangu leo ni maombi. Tunawashirikisha watoto wetu maombi ya familia. Ndivyo tunavyowalea hao watoto. Lakini wewe maombi unaomba wewe chumbani na mume wako tu. Mnafanya kama hao watoto hawapo kabisa kwenye yani huko ndani. Jamani, tuwafundishe. Tumeona mfungo tunaanzaje? Watoto ukiwaambia tunafunga wanafurahi sana. Lakini anaweza akajaribu asinywe chai asubuhi. Ikifika saa 6 mama njaa inauma. Naambia angalau leo umefunga toka asubuhi hujanywa chai. Basi leo utakula kidogo. Kulingana na umri wa mtoto. Sawa? Kwa hiyo unamzoesha, baadaye anavyokuwa anasema mimi leo naweza akafunga mpaka mchana saa 8. Ikifika saa 8 njaa inamuuma sana, unamwambia okay, leo utakula kidogo hiki. Kwa sababu tunabidi tufungue saa 12. Angalau atakula kitu na anajua kwamba inabidi tufunge kama familia. Sasa watoto wengine mpaka wako sekondari hawawezi. Ukisema kufunga mtoto analegea na kwa utumbo. Huyo shetani atakuja kumtoa na nini? Akipata jaribu anakuja kufanyaje? Jamani, tunaambiwa kuna maombi, yani kuna majaribu mengine ambayo hayatatoka kwa maombi mpaka kwa nini? Kwa kufunga. Hata Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake alipowatuma nendeni mkahubiri, wakakutana na pepo kali likashindikana kutoka. Walivyomrudia Bwana Yesu, Bwana Yesu akawaambia kuna vitu vingine havitatoka mpaka kwa kuomba na kwa kufunga jamani. Si ndio? Hivyo hivyo watoto lazima wafundishwe. Haiji automatic tu mtoto anaweza kufunga. Hakuna. Hata wewe ukuanza hivi. Kama tukufundisha huko nyuma tumejikuta tumeokoka, tumekuwa watu wazima. Ulivyoanza kufunga nadhani ulizirai kwanza siku ya kwanza. Ulitepeta, na hapo mchungaji akakwambia leo ni tatu kavu. Miguu yote inawaka moto, nyama zinauma, unatambaa kama jitu. Si ndio hivyo? Ni kweli hata sasa hivi mtu aseme tatu kavu, mnamaliza masaa 24. Jamani, moto wa uamsho tumeambiwa tunafunga masaa 24. Sio kufunga tu asubuhi mpaka saa 12 unakula masaa 24. Lakini utaona kina mama sasa tutatepeta hawa. Hatuna mazoea ya mamfungo. Jamani, Biblia inasema waitini wanawake waombolezaji.
Wawafundishe mabinti zao. Jamani, andiko hilo tunalijua wote. Sasa wewe utawafundishaje binti yako kama wewe mwenyewe hujui kulia, kuomboleza, kufunga kwa uchungu? Mtoto akajua leo kuna hitaji hili nyumbani, muangalie mama anavyoomba kwa mzigo, na yeye ndiye anavyojifunza. Haleluya. Haya, hiyo ilikuwa ni watoto miaka 5 hadi 7. Tunaendelea. And then mzazi muonyeshe mtoto upendo wa Mungu na jinsi unavyomjali. Upendo wa Mungu. Mwanangu ulikuwa la 7. Lakini Mungu huyu ni wa ajabu, anavyokupenda. Umekuwa wa kwanza darasani. Ni upendo wa Mungu. Unamwambia ni wangapi ambao wako wa mwisho, lakini wewe ulimpa nini Mungu? Leo umekuwa wa kwanza. Si umeona? Umekuwa kati ya watoto watano wa kwanza. Mungu huyu anajali. Mungu huyu anatupenda. Unamfanya mtoto ajue kwamba si kwa akili zake na nguvu zake, ni uweza wa Bwana toka juu uliomwezesha kufanya vile. Na hapo hapo unafungua andiko. Neno la Bwana linasema uwe hodari, umshike sana elimu na hutakuwa mkia. Si ndio hivyo? Ehe, anayashika hayo. Akikutana na hesabu gumu sijui nini, anasema mimi ni kichwa, mimi si mkia. Ni neno lililopandwa kwake, kwa hiyo linadhihirika kwenye mwili. Sawa jamani? Tena kitu kingine kwenye malezi ya kiroho miaka hiyo 5 mpaka 7, wazazi wawe kielelezo cha matendo mema. Sisi tuwe vielelezo, na mafundisho kwa mtoto yaoneshe usahihi na ustahivu. Umeona? Yaani wewe huwezi kutegemea kwamba unavyosema sivyo unavyotenda. Watoto hawaendi hivyo. Ukisema hiki hakiwezekani, na matendo yako yaonyeshe kweli hakiwezekani. Hiki ndivyo kilivyo na kweli iwe ndivyo kilivyo. Mimi sitaki nyinyi mnavaa manguo mafupi mafupi, suruali ziko huku. Nani aliwaambia? Bwana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Yeye ndiye anayetuhakikishia kwamba hivi tulivyo ndivyo anavyopenda. Lakini Bwana hataki kuona mtu anavaa mambo ambayo yanakuwa ni majaribu kwa watu wengine. Okay? Hapo ni discussion na mtoto sasa inaanza. Maana ikifika umri inatakiwa uongee naye. Sio akaongee na jirani, uongee naye wewe mzazi. Kwa hiyo toka nyumbani anajua mimi nikivaa kimini hiki mama hataki. Kwa nini hataki? Anasema haya mapaja haya hayatakiwi yaonwe na kila mtu. Hii ndio inafanya tamaa kwa watu wengine. Mimi nitakuja kubakwa. Lakini ameambiwa toka nyumbani kwa neno la Mungu. Tumeona eh? Na hapo hapo unawekeza, mwanangu, usiende na mtu usiyemjua. Na asikuite ukamkaribia. Tena akikuita na jina lako usimjue, kimbia mwanangu, kimbia. Mimi nakumbuka nilikuwa nakimbia sana. Kulikuwa tunasoma la 7, hiyo ni story sasa. Nilikuwa mdogo mdogo, nilianza shule mdogo sana. Lakini tulikuwa na kaka mmoja alikuwa mtu mzima mkubwa. Alikuwa anaitwa Sostenes. Ile jina sisahau mpaka leo. Nikitoka shule ananifuata. Georgina, yani ananifuata. Nilikuwa nikimuona hivi mamangu alishaniambia kimbia. Akianza kuniita, ninakimbia jamani. Nilikuwa naona kwamba huyu ananiletea nini? Ataniletea matatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia sauti ya mamangu inaniambia kimbia tu. Kwa hiyo nilikuwa nanyosha miguu na akimbia mpaka nyumbani. Umeona? Lakini inamponya mtoto. Jamani, naomba tuseme hivi vitu nyumbani kwa Biblia, kwa matendo yetu, na ukaririshe, rudia tena na tena. Fuatilia kitu gani wanafanya hapo nyumbani. Sisi hili ndio tatizo letu. Tunamwachia mtoto uhuru moja kwa moja. Jamani, tumejifunza eh? Ujinga wa mtoto uko kwenye moyo. Na Ibilisi anatumia hicho hicho kuwashambulia. Sawa? Fuatilia ni kitu gani. Sasa hivi ni utandawazi, kila mwanamke anampa mtoto wake smartphone. Mwanangu yuko form 2. Ya bei mbaya, 150,000. Anaangalia na masomo. Haya, ameangalia na masomo na kitu gani kingine ameangalia unachokiona? Mwingine anakuambia naomba simu yako mama, nina kitu na download, unampa. Hujui kaangalia nini. Mmeona eh? Hujui kaangalia nini. Kajifunza nini kwenye hiyo mitandao? Hatujui. Jamani, naomba tuwe wafuatiliaji.
Kwa sababu tunapoteza watoto, tunapoteza kizazi. Unaweza, alafu nyinyi watu mnaopeleka watoto wenu sekondari boarding. Yaani mimi huu uchungu sijui nimwambie nani, Bwana Yesu nisaidie. Watoto, yani sisi tunakuwa hatutaki kulea watoto. Mtoto ana miaka 3, 4, unaanza kupeleka boarding. Unazo hela, hutaki, una biashara nini? Miaka 5 mtoto yuko boarding. Hujui ana walimu gani, anafundishwa nini, analishwa nini kiroho. Tunaenda nao sekondari boarding. Akirudi kwani anakuthamini wewe mwanamke? Jamani, nyewe ndio shahidi. Akirudi yeye anayemjua ni teacher wake. My teacher is saying so. Mwalimu kasema hivi na hivi, sio mzazi tena. Ujue umeshapanda mbegu isiyofaa kwenye moyo wake. Tumeelewana? Hatusemi kupeleka watoto boarding ni dhambi, lakini umefuatiliwa kwa kiwango gani uko boarding? Umefuatilia nini? Na hivi ndio vinavyoletea watoto wanakuwa wasagaji wenyewe kwa wenyewe bila wewe kujua, walawiti bila wewe kujua, wahuni bila wewe kujua. Ukija kujua mtoto anavuta bangi, ndio umekuja kujua. Unaanza kumuomba Mungu, unaanzia wapi? Jamani, hebu tufikiri. Tutadaiwa watoto. Mimi naomba tujue hivi, tutadaiwa. Umepewa zawadi, uitunze, uilee katika njia inayompendeza Mungu na uiwakilishe kwa Bwana. Haleluya. Haya, tunaendelea. Baada ya pale, ili watoto waweze kujengwa vizuri kiroho, inabidi wazazi wapate nafasi nao kwa bidii na waweze kutoa huduma iliyo kamili ya kiroho. Luka 8 mstari wa 7 na mstari wa 14. Luka 8 mstari wa 7 na 10. Wazazi wasiwe kama mbegu za mpanzi zilizoanguka kwenye miiba. Unawafundisha watoto basi hufuatilii, zitasongwa zile. Kwa sababu vishawishi vya duniani kwa watoto ni vingi sana. Utandawazi umekuwa mwingi. Umeona? Zitasongwa zile mbegu kama wewe ukuweza kuzipalilia, kuzinywesha maji, kuziombea. Umenielewa? Uko bize tu na vitu vingi, kutafuta mali. Mnaona? Haya yote hayataivisha lolote kwa habari ya watoto wako. Ni upotevu kwa watoto. Tuhakikishe mbegu tunazoweka kiroho tunazipalilia, tunazimwagia maji, tunazielekeza vizuri mpaka zifike mahali ziseme yes, mimi namjua Kristo. Haleluya. Kwa hiyo wazazi inabidi watoe huduma zifuatazo ili kuwaelekeza vizuri katika njia ya Yesu Kristo. Kwanza, kuelekeza. Waelekezeni watoto katika njia ya Bwana. Torati 31 mstari wa 12 na 13. Naomba tuandike maandiko haya sasa. Mithali 22 mstari wa 6 na Mithali 13 mstari wa 24. Torati 31 12 mpaka 13. Mithali 22:6 tumeshaisoma na Mithali 13:24 tumeshaisoma. Ongea nao kwa habari ya marafiki. Ongea nao kwa habari ya nini? Ya marafiki. Kuna umri watoto wanapenda kuwa na marafiki. Sawa? Umfahamu mtoto wakati huo rafiki yake ni nani? Sawa? Rafiki zao ni kina nani? Angalia mtoto huyo anapenda jamii gani? Uangalie mambo anayoyapenda, mambo yanayomvunja moyo kwa upesi. Haya yote natakiwa uyajue. Angalia kwa habari ya mavazi yake, masomo. Fanya urafiki na hao watoto. Msikilize mwanao na mjibu maswali yake. Asiende kuuliza huko mbali, akuulize wewe mzazi. Sawa? Tunasema ongea nao kwa habari ya hivi vitu vyote. Sawa? Hiyo ni kuelekeza. Namba 2, ufundishe elimu zote za rohoni. Huko tumeshasoma, si ndio? Tumeelekezana eh? Ehe, fundisha elimu zote za rohoni kulingana na Biblia. Wafundishwe Kumhofu Mungu na kuondokana na uovu. Wafundishe kumhofu Mungu. Unajua watoto hapa ninaposema kumhofu Mungu, tunaanza tukiwa wadogo. Mama, unakuja na mtoto kanisani, huko umekaa pale na mwanao, unamwacha mtoto anatoka pale, anakuja mpaka madhabahuni huku anapanda. We mama uko wapi? Unamfundisha nini huyo mtoto? Nyinyi kina mama tunaelekezana hapa, tunawafundisha nini? Ina maana mtoto haoni kwamba yuko kanisani, haoni hofu ya Mungu. Lakini utakapomchukua unamwambia nikikuona natoka hapa unaenda kule mbele. Nilianza huduma ni watoto wangu ni watundu. Hakuna mtoto asiyependa kucheza cheza, wanapenda. Lakini ikija kanisani inatakiwa ajue ameingia kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya. Lakini sisi hatuwafundisha, hatuwaelekezi. Kwa hiyo mtoto anakuwa hivyo kama mti. Kwa hiyo hata akija kanisani hajui kwamba hapa ni madhabahu. Umeelewa? Madhabahu ni moyo wake, lakini pia kuna mahali ambapo watu wote natakiwa tukae kwa pamoja kwa adabu mbele ya Mungu wetu ili wingu la Roho Mtakatifu lishuke. Lakini tunaanza mapema. Kwa hiyo unamwona mtoto anaachiwa tu, anacheza, anakimbia, yani kanisa zima anaenda tu. Mama tumemwangalia tu hivi. Sisi si hapa hatufundishi watoto. Hatuwaelekezi katika njia ya Bwana. Hebu tubadilike jamani. Haya. And then wafundishe kuondokana na uovu. Mungu hapendi hiki mnachofanya wanangu, kitawapeleka jehanamu. Enda wasomee watoto mpaka Ufunuo waone, waelewe. Wafundishe wapende haki na kuchukia dhambi. Wapende haki. Mtoto akijua kwamba hii ni dhambi. Tumefundishwa kabisa, Biblia inasema usitoe rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, inaondoa haki. Mtoto hilo neno litakaa kwake moyoni mwake, atakuwa nalo, atakuwa nalo. Tutapata watoto ambao wanakuwa ni kizazi kizuri kwenye taifa letu. Lakini kimeanzia wapi? Nyumbani kwa babake na mama yake, si kanisani kwa mchungaji. Akija kanisani akakisikia, anasema lakini tulisoma na mama akasisitiza tupende haki, usimuonee mtu. Unaona? Lakini ianzie kanisani. Waambie kwamba tabia ya Mungu ni kuchukia dhambi na Mungu ataiadhibu hiyo dhambi. Sawa? Tabia ya Mungu ni kuchukia nini jamani? Dhambi. Na Mungu anaiadhibu hiyo dhambi. Ebrania 1 mstari wa 9. Lakini mwambie pia kuna baraka kwa wale watakaoiacha nini? Dhambi. Ukiiacha dhambi utapata baraka. Jamani, tufundishe. Wafundishe watoto bila kuchoka. Wafundishe watoto bila kuchoka. Tujue kabisa tumeshasoma Mithali 22:15, tumeshasoma Mithali 29:15, 17 kwamba fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamae. Si mnajua jamani, mtoto akifanya vibaya, lijinga kama mama yako. Mimi sijasikia mtu anasema lijinga kama baba. Sijasikia. Na ni Biblia imesema hapa. Ukiwa mtoto mpumbavu, wewe ni shida ya mama yako. Kwa hiyo sisi kina mama tuna sehemu kubwa katika malezi ya mtoto kiroho. Sawa? Lakini mrudi mwanao naye atakustarehesha, atakuifurahisha nafsi yako. Jamani, nyie wote mnaona wamama ambao mmekuwa na mabinti zetu au mabinti zenu wakakuwa vizuri, wakawa wastahimilivu, wakajua kufanya hivyo ni dhambi, wakajua kumngoja Bwana. Siku akisema jamani nimepata mchumba, mama unafurahije? Wazazi tunajisikiaje? Kanisa tunajisikiaje? Sio nyinyi wazazi tu, hata kanisa tunaona huyu mtoto, huyu binti ametufurahisha kanisa, ametuheshimisha kwa sababu alimngoja Bwana na Bwana akamuonekania kwa wakati ambao aliukusudia yeye. Tunaelewana? Efeso 6 mstari wa 4b inasema, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Tuwalee watoto katika adabu na maonyo ya Bwana. Hiyo ni Efeso 6:4b. Watoto wakifundisha kwa bidii, wao pia watamtii Mungu.
Wakifundishwa kwa bidii watamtii Mungu. Angalia Samueli, Samueli wa kwanza mstari wa 22. Inakwambia kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya nini? Ya beberu. Sawa? Kwa hiyo ukimfundisha kwa bidii, hawa watoto watamtii Mungu. Watamuogopa Mungu na kumcha Mungu. Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, ni Mungu mwenye wivu. Sawa? Watamuogopa Mungu. Mungu hapendi hiki. Na ukifanya hivi mwanangu, anakuadhibu hapa hapa, hungoji hata eti ufe ndio ukaadhibiwe huko hapa duniani. Ukifanya vyema, Bwana anakuzawadia hapa hapa, anakubariki mwanangu. Waelewe hiki kitu. Then angalia Waebrania 12:29. Bado anasisitiza kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni moto ulao. Na itabidi wamkumbuke Mungu katika siku zao zote za ujana wao, kama vile inavyotuambia katika Mhubiri 12 ngapi? 1a. 12:1a. Lakini tukiwalea kwa bidii, tukawekeza maneno ya Mungu bila kukata tamaa, watoto watatii na kumwogopa Mungu na kumcha yeye. Wakati mtoto anapoanza kuasi, sawa, wanabadilisha mazingira walioyazoea yanayopingana na matakwa yao. Mfano, mtoto atajificha machoni pa wazazi na anakosa ujasiri. Kila siku mtoto alikuwa akikuona na kukimbilia, akitoka shuleni lazima muongee naye story, lakini akianza kwenda njia isiyo, utaona tu kona zinakuwa nyingi. Ukiingia chumba hiki ameshatokea pale, ukienda jikoni yuko sebleni. Unajua hapa Ibilisi kashaanza maneno yake. Fuatilia mzazi. Sasa sisi hata hivi vitu vidogo hatuangalii, tunakuja kuona matokeo yameshakuwa mabovu, hayana kurejewa tena. Jamani, hebu tuwe wadadisi na waangalizi, fuatilia kwa karibu. Watoto wafundishe kuomba kama nilivyosema Yeremia 9 mstari wa 20. Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Huyo ni Yeremia 9 mstari wa 20. Wafundishe kuomba, wafundishe kutii wazazi kulingana na neno la Mungu. Sawa? Yaani hata neno la Mungu anapokuwa amekufanyia dhihaka mtoto, huwezi kumwambia mstari gani unasimamia. Sawa? Naomba uandike Kumbukumbu ya Torati 8:5. Kumbukumbu 8:5 ni neno linalotuelekeza mtoto kumtii mzazi wake. Mithali 3 mstari wa 11 mpaka 12. Mithali 13:24. Mithali 23:13 na 14. Naenda haraka. Kumbukumbu 8:5. Mithali 3:11 12. And then Mithali 13:24. Mithali 23:13 na 14. Mithali 23:13 na 14. Mithali 29:15. Unaona yalivyo mengi eh? Mithali 29:15 na 19. Hiyo ni mistari miwili inayoelekeza watoto watii wazazi wao. Ebrania 12:7. Nitayarudia yote. Kumbukumbu ya Torati 8:5, Mithali 3:11 12, Mithali 13:24. Timotheo akawa na nguvu ya kuhubiri pamoja na Paulo, ni kwa sababu alilishwa maneno. Namba 8, waandae watoto kukubaliana na mateso na kuonewa kwa sababu ya kuishi maisha ya haki. Mwambie kabisa mtoto, ukimpenda Kristo, Ibilisi hafurahi. Na watu nao ambao utakutana nao wengine watakuwa ni vikwazo, kwa sababu wewe utakuwa hupendi dhuluma, hupendi rushwa, unakuwa ni chukizo kwao, unakuwa ni kikwazo. Wataleta hata tatizo ili wewe wakuone kwamba umeondolewa.
Lakini mwambie Bwana, umeniweka hapa kwa sababu, umeniweka hapa kwa sababu hii haitanivunja moyo wa mimi kumtumikia shetani. Bwana, na ninakujua. Utaona mtoto akijua kile kitu atafanya hivyo maisha yake yote, na baraka za Mungu zitakuwa juu yake. Hale? Lakini lazima umwambie kwamba sio kila siku kwa sababu wewe unampenda Kristo utakuwa na maisha yasiyokuwa na vikwazo. Mateso yapo, kuchukiwa kupo, lakini akumbuke Mathayo 5 mstari wa 10 mpaka 12, mwambie heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na pia mwanangu, usikate tamaa. Haya dunia ni machache tu yanapita, lakini nakwambia ukisimama kwenye nafasi yako ukayatenda mapenzi ya Bwana, Mungu anaenda kuonyesha alivyo mkuu kwako hapa duniani, lakini ukumbuke hata huko mbinguni unayo thawabu. Hiyo ni Mathayo, sawa 5 mstari wa 10 mpaka 12. Na pia muonyeshe kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Yesu Kristo wataudhiwa. Paulo alishasema kabisa wataudhiwa. Timotheo wa pili mstari wa sura ya 3 mstari wa 12. 9, mwisho kabisa, mzazi mtumikie Mungu pamoja na watoto, usiwaache nyuma. Jamani, tunamkumbuka ukiangalia Kutoka 10 mstari wa 8 mpaka 11. Sawa? Mtumikie Mungu pamoja na watoto, usiwaache nyuma. Unapokuja mkesha, watoto usiseme wamechoka wanalala, uje nao wajifunze kwamba kuna kukesha na kumwomba Mungu. Sawa? Ukiwa ni kwenda kutembelea, una binti mkubwa, usimwache nyumbani. Nenda aone kwamba kuna kuwatia watu moyo, kuna kuwafariji watu, ajifunze. Sawa jamani? Haya, hata wakati watu wa Israeli walivyokuwa wanatoka utumwani Misri, Kutoka 10 mstari wa 8 mpaka 12, mstari wa 24 na mstari wa 26, utaona kwamba Musa alimwambia Farao, tutakwenda na wana wetu wote. Sawa? Hakuwaacha nyuma wale watoto, walienda pamoja nao. Wanaenda na watoto wao, watakwenda nao. Na kweli walienda nao. Kwa hiyo tukumbuke kwenda pamoja na watoto wetu. Nimewapa ngapi hizo? 9, si ndio? 9 eh? Haya. Mwisho kabisa, haki hizi za watoto kiroho kwa wazazi wao ni zipi sasa? Maana tuko tunasema tunalea watoto kiroho na haki zao kwa wazazi. Kwanza, wafanyie maombi kwa bidii kabla hawajazaliwa hadi watakapokuwa watu wazima. Ya kwanza hiyo. Haki za watoto kiroho kwa wazazi wao ni zipi? Haki zao tunazosema sasa. Maombi ni haki yao. Wewe umeambiwa wewe ndio muombezi. Umepewa wajibu wa kumlea mtoto. Kwa hiyo wafanyie watoto maombi, waombee maombezi ya bidii bila kukata tamaa. 2, kuwaelekeza watoto katika njia ya kumfahamu Mungu kibinafsi. Hiyo ni haki yako, haki yao ya kiroho kwa mzazi wake. Kuwaelekeza watoto, sawa, njia ya kumfahamu Mungu kibinafsi. Mfano, kuwaweka wakfu, kuwa na ibada za nyumbani, kuwapeleka katika makanisa ya kiroho kama tulivyosema, kujifunza neno la Mungu. Hii yote ni haki ya mtoto. Kama tulivyosema haki ya mtoto kimwili ni fanyaje, malazi, sijui mavazi, na hii ni mojawapo, kuwaelekeza watoto njia za Mungu, katika njia ya kumfahamu Mungu. 3, kuwafundisha watoto wafikie mahali pa kumwamini Mungu peke yao, watubu na kumwamini Yesu Kristo, wabatizwe kwa maji mengi. Hii ni haki ya mtoto. Lakini ina maana mzazi itabidi ugharimikie kuhakikisha kwamba huyu mtoto anafikia mahali, anafundishwa na kufikia mahali pa kumwamini yeye kibinafsi, kumwamini Yesu Kristo. 4, na ya mwisho, kuwaonya watoto kwa upendo kulingana na neno la Mungu kwa umri wao, ikiwa ni pamoja na kuwatia moyo. Hii ni haki ya mtoto. Niwaambia jamani, usipomuonya mtoto wewe unamchukia huyo mwanao, unataka aharibikiwe na ishie jehanamu. Kwa hiyo ni haki yao. Na baada ya hapo, kwa kuhitimisha, nasema jamani, tusikate tamaa hata kama watoto wetu wakitubadilikia humu njiani katika safari ya kuwaelekeza kwenda mbinguni.
Tusiogope wala kuwa na hofu, kwani ahadi ya kuokolewa iko pale pale. Hawa watoto wataokoka. Tujitie moyo, tujipe nguvu, tusikate tamaa katika Bwana, kwa maana Bwana analo kusudi na watoto wetu. Na Bwana Yesu awabariki.